Ni vizuri na ni sunna mke na mume kuoga pamoja josho la janaba. Hii sunna tumeiacha. Sunna ya mke na mume kuoga pamoja. Mzee wangu anacheka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sunna hii tumeiacha. Hivi sasa mke anaoga kivyake, mume anaoga kivyake. Hapana, hata kama upo katika nyumba ya kupanga, nenda kaoge na mke wako. Kuoga na mke ni sunna, na hasa josho la janaba. Aisha anasimulia, anasema kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah. Na tumesema ukiona kana au kuntu, maana yake hii ilikuwa ni culture, ulikuwa ndio utamaduni kwamba mtume anaoga na Bibi Aisha kupitia chombo hicho. Sasa hivi sasa tuna mabomba ya mvua, tuna zile shawa, umeona bwana, kwa nini hatuogi pamoja eh? Leo tunalalamika ndoa nyingi zina nini? Zinavunjika. Tumemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anamlisha mke wake Bibi Aisha. Sasa namlisha na yeye anakula, Aisha anamnywesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo kisingizio watoto siku hizi. Watoto, watoto. Tafikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na watoto bwana. Mtume alikuwa anamlisha mke wake, anakula alichokiacha mke wake, mke anakula cha mume wake, mke anakunywa pale alipokunywa nani? Mume wake, na mume anakunywa pale alipokunywa mke wake. Hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni sunna kuoga janaba kwa pamoja, mke na mume.